Bwana, asante kwa ambaye all day tunakuwa pamoja na unafuatilia Now You Know. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. This is how we do. Wao ni watu wazuri, si uwaga tunapiga loki like nobody's business. Leo kwenye Now You Know niko na Nenga BILLNASS. Inakuwaje mzee? Uko poa? Karibu sana kwenye Now You Know. Nice. Leo ni black kuanzia juu au mpaka chini. Ah, chini nyekundu. Safi. Mimi waga naanzaga chini kwenye mguu. Nataka nijue bei yako inakuwaga ni shingapi kununuaga viatu?
Mimi sina maximum price. Nikikuta kiatu kizuri nimekipenda nanunua, inatokana na wapi na mtu gani ameletea, yani inatokana na source supply.
Hivi jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa William.
William nani?
William Nicholas Limo.
BILLNASS ilitokana na nini?
BILLNASS ilitokana na William Nicholas. Bill stand for William. Yeah, uki Google ukienda deep utajua jinsi gani ya majina yana relate. Hata mtu kama Bill Clinton ni William Clinton. Wako watu wengi umeona, William Henry, Bill Gates. Kwa hiyo William ni Bill, alafu Nas imetoka kwa Nicholas ambao ni baba yangu. N ya mwanzo, A ya katikati, S ya mwisho. Kwa hiyo BILLNASS ni William Nicholas.
Nice. Vitu gani ambavyo huwa hupendi kusingiziwa?
Kitu ambacho unajua sijakifanya alafu mtu anakomaa umefanya na unajua hujafanya, uwaga nakosa maelezo ya kimsingi. Kwa hiyo kusingiziwa kitu kama kuiba ambavyo vitu sio tabia. Kusingiziwa, kuna kusingiziwa unaotoka na fulani utoki naye, umeona. Ukisema na watu wengine sio mbaya, ila kama mwenzi wako ndo anakomaa na iko kitu, bwana unatoka na mtu fulani na hujawahi kutoka naye.
Utakaje hivyo vitu? Okay, safi. Kwenye WhatsApp yako umeweka DP gani kwa sasa hivi?
Kwa WhatsApp yangu nimeweka sasa na express vipi DP ni picha tu ya.
Ya kawaida. Kirefu cha DP ni nini?
I think display picture.
Ulishai kulala polisi?
Yeah, nimewahi.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Si tusemeje, lakini tunaweza kuita uzembe na uzururaji labda, kwa sababu ndo kesi ambazo tulikuwa tunapewaga zamani.
Picha gani ambazo huwezi kulike kwenye Instagram?
Picha mbaya ambazo zinaendana na maadili, lakini pia picha mbaya za kutisha. Mimi sio mpenzi wa hivyo vitu.
Okay, sawa.
Yeah. Picha pia ambayo haina quality, yani kuna picha unaona ina disturb yani. Yeah.
Okay, safi. Nice. Ukiwa ghetto peke yako, vitu gani ambavyo waga unapendaga kufanya?
Mimi nikiwa ghetto peke yangu simu sana sana.
Simu sana sana. Waga unaangalaga nini kwenye simu?
Simu bwana, mimi yani mimi mpaka najionaga sio na wivu tu na simu yangu, kwa sababu mimi simu na hata kama haina text nitaingia. Niko sana kwenye Google, huwa na search sana vitu na nasoma vitu huko YouTube, nafuatilia story nyingi zinazoendelea kwa sababu mimi sio msomaji sana wa magazeti ama siangalii sana TV. Kwa njia pekee ya kupata habari mimi ni kupitia internet.
Ulishai kusex na demu afu baadaye ukajutia?
Hiyo lazima. Yeah.
Kwa nini ulijutia?
So far ilikuwa tamaa, unaona, alafu unakuta umekidhi haja zako ama ile expectation matarajio, ile expectation matarajio, expectation yako inakuwa tofauti na ulichokutana nacho. Kwa hiyo inakufanya nini ujutie, yani uone sasa kwa nini nimefanya hiyo imewahi kutokea.
Okay. Asisikia la mkuu vunjika guu. Kwa Kiingereza sentence tunaiwekaje?
Hiyo naomba niseme ni tuiache.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukisafiri nje ya Bongo, au sio? Umetoka hapo umeenda nje ya Bongo kabisa. Msanii gani wa Bongo ambao ukimwachia gari yako, akikuomba umwachie gari yako huwezi kufikiria mara mbili?
Mtu ambaye siwezi kufikiria mara mbili kumwachia gari yangu. Yeah. So Shilole naweza kumwachia gari.
Kwa nini Shilole?
Nishawahi kumwachia gari nikaikuta iko salama. Mtu mwingine ambaye nimewahi kumwachia na kwa sababu inategemea na mtu ambao nimezungumza hiyo kwa sababu ni mtu ambao nishawahi kumwachia gari, yeah, na nikaikuta iko salama.
Msanii wa kike wa Bongo ambaye unaweza ukalala naye mpaka asubuhi bila kufanya chochote?
Nikaa naye bila kufanya chochote. Msanii wa kike. Wengi tu.
Kama nani mmoja hapo?
Hata huyo Shilole mimi siwezi kufanya naye kitu.
Mwingine?
Ambaye naweza kulala naye hadi asubuhi siwezi kufanya naye kitu. Wasanii wako wengi, alafu Unajua hiyo, wasanii ambao siwezi naweza kulala nao nisifanye nao kitu, mtu kama Dayna Nyange naheshimiana naye sana, siwezi kufanya naye kitu, hata nilale naye chumba kimoja, kitanda kimoja, siwezi kufanya naye kitu. Nandy siwezi kufanya naye kitu kutokana na jinsi ambavyo tunaheshimiana na ukaribu.
Okay.
Maua Sama siwezi kufanya.
Message ya mwisho kutumiwa na Nandy kwenye simu yako ilikuwa inahusu nini?
Message ya mwisho?
Kutumiwa na Nandy kwenye simu yako ilikuwa inahusu nini?
Message ya mwisho kutumiwa kwenye simu yangu iko na usu message ya mwisho inabidi nikumbuke kwa sababu muda mrefu sijachat naye. Ila message ya mwisho ilikuwa kuna kitu aliniuliza, yani message yake ilikuwa kuna kitu anataka. Umeona, kwa aliniomba namba ya Mubenga.
Okay, safi. Hivi ngoma yako ya Sina Jambo ikianza kuna ile nenga ilikujaje ile?
Nenga ilikuja kwenye wimbo wa Eduboy, nilifanya collab na Eduboy, ili mizuka tu studio nikapiga Nenga, then nikakuta watu wanaipenda. Kwa hiyo ilianzia pale kwenye collab ya Naiye.
Ukiwa mbali na TID, kitu gani ambacho waga unakimiss?
Story.
Okay. Kama gani?
TID ni mtu ana upeo, kwa hiyo story yoyote hata ikiwa ya siasa, namna ambavyo ataiongea yeye ni entertainer. Kuna namna ambayo mimi na enjoy nikiwa napiga naye story hiyo ya kimaisha, ya utani, yani hivyo.
Okay.
Napenda namna ambavyo anaweza kuongeza saa nyingine chumvi kwenye story, yani ni mtu hiyo wa namna hiyo.
Kirefu cha CNN ni nini?
CNN. Hapana, nimeshindwa.
Mshikaji akileta tabia gani unaweza ukasema huwa ana tabia za kike?
Mtu akiwa mwanaume akiwa kuwadi, kwa sababu ukuadi ni tabia ya kike, unakizi haja za mwanaume mwenzio. Unajua kama mtu fulani anampenda dem fulani, kwa unahangaika kumtimizia yeye matakwa na haja zake. Kwa ukuadi ni kama tu mtu kuwa shoga ama kuwa mwanamke. Upambe, ukiwa mpambe ni tabia ya kike kwa sababu lazima ufuate kila ambacho anakulead.
Upambe.
Yani unajua mpambe ni mtu ataleta story ya umbea, ataleta hivi ili mradi amfurahishe bosi wake, nafasi yake ya upambe, kwa sababu upambe shughuli yako ni hiyo tu, kuwa unaita mambo ya kipambe pambe.
Instagram, WhatsApp pamoja na Snapchat. Chagua kitu kimoja cha kufuta.
Nitafuta Snapchat.
Kwa nini Snapchat?
Naiona imekaa kikike sana. Filters zake nyingi za kike, hata promotion ya matangazo yao ya kike kike. Namna ambavyo yani wamebase huko sana, hata kwa watoto wa kike kuanzia filters, hata ukiona promotion kama wana advert updates mpya wanatumia wanawake ku update.
Watoto wa kike.
Kwa hiyo Snapchat naiona kama, na pia huu muda wa ku Snapchat sina sana.
Umemsave jina gani mpenzi wako kwenye simu yako?
Kwa sasa hivi niko single, kwa hiyo sina but mahusiano yangu mimi mara nyingi huwa na save, yani kama mtu anaitwa Kate ataitwa Kate Bill, kama anaitwa Penny ataitwa Penny Bill, kama anaitwa itaendana na Bill mwisho, ama Nenga, labda anaweza kaitwa Zara Nenga, nani Nenga, nani, ama inaweza ikawa jina lolote jipya ambalo yani inaweza ikawa kifupi.
Okay. Sawa. Rais wa Tanzania wa awamu ya tatu alikuwa ni nani?
Rais wa Tanzania awamu ya tatu alikuwa ni Bwana William Benjamin Mkapa kama sikosei.
Okay. Mara mwisho kutongozwa na dem kupitia DM yako kwenye Instagram ilikuwa lini?
Leo asubuhi.
Leo alikutongoza kabisa dem.
Yep.
Yaani alikuwa anataka nini?
Si unajua mtu kuna, kwa sababu leo nimekutana na message tatu, kuna mtu anataka namba, kuna mwingine yuko straightforward, anashawahi anasema shawahi kumtuma mtu si kwangu nini, kwa ameona anicheki yeye mwenyewe.
Sawa. Msala gani ambao ulishia kukutana nao mpaka ukajutia kuwa maarufu?
Nilikuwa napata tabu chuoni ikifika wakati wa mitihani, kwa sababu walimu wengi wananifahamu. Kwa hiyo mwalimu mwingine sisemi kwa ubaya, lakini atataka ile aniweke mbele, yani unajua ile wewe sasa leo nakusimamia wewe hapa, yani nilikuwa napata hiyo adha hiyo. Na adha zingine za chuoni, kuna muda inabidi ujichanganye kama mwanafunzi, labda unaenda kufuatilia, labda mnafuatilia labda final notes in FN, labda ya mtihani wako haijaonekana, kwa kuna zile foleni zile hizo vitu hivyo yani.
Demu akileta tabia gani unaweza ukamuelewa faster kwa haraka zaidi na akawa mshikaji wako?
Napenda demu awe ana act sometimes kama tomboy, yani awe mi sipendi msichana awe sana kisista du, yani kikike sana tuwezi ku, lakini awe Tunaweza tuka vibe saa nyingine tunaweza kuongea yani.
Kaelewana.
Tunaongea, alafu napenda msichana ambao yuko well updated, anajua vitu. Yani mnazungumza kitu fulani anafahamu, awe anajua hata labda anafuatilia mpira au kama afuatilia mpira anajua, yani unajua yuko updated vitu, hata asipokuwa updated sana, sio ajue sana watu wa mjini, ila ajue vitu. Yani anaweza kudig, yani anaweza kuelezea kitu fulani na ukaelewa hivyo.
Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Swali ambalo nalikumbuka ni kirefu cha CNN kwa sababu sikifahamu.
Okay.
Alafu swali jingine ambalo nalikumbuka ni ukitoa haya mawili ya mwisho, swali jingine kirefu cha CNN kwa sababu sikifahamu, na swali jingine ambalo nalikumbuka ni kitu gani sipendi kwenye social media, siwezi kulike.
Okay. Safi. Ulikuwa unaangalia movie za Arnold Schwarzenegger sio zamani?
Yeah.
Sana tu.
Sio sana as in, lakini nimeangalia.
Okay, safi. Kuna marker pen iko hapo, alafu kuna karatasi jeupe liko pale. Tano, unataka uniandikie jina la Arnold Schwarzenegger pale kwenye karatasi.
Ngoja. Schwarzenegger.
Yeah.
Schwarzenegger. Schwarzenegger, sio?
Yeah, Arnold Schwarzenegger.
Nianze kwa jina lake la mwanzo.
Arnold Schwarzenegger. Umefeli.
Nimefeli.
Haina noma. E bwana, ulikuwa na BILLNASS Nenga kupitia Now You Know, au sio? Mimi naitwa Jonijooo. Asante kwamba tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. This is how we do. Wao ni watu wazuri. Asante pia kwa Henry behind the camera.
Bob Marley, yo yo, it's your boy BILLNASS aka Bill Nenga, na nilikuwa na mwanangu mwenyewe Jonijooo kwenye Now You Know. Usikose kuangalia na kusubscribe kwenye channel yake hapo chini. Nenga.
Over.